Wanapiga shangwe na kelele kubwa ni mashabiki wa timu ya Imperial ambayo imepata ushindi wa mabao 2-1, na kama ulikuwa unafuatilia bila shaka utakuwa umeona namna ambavyo mambo yameenda kupitia Crown TV channel namba 415. Mchezo umemalizika, timu ya Imperial imefanikiwa kupata ushindi na timu ya Abigail Chams imepoteza mchezo kwa idadi ya mabao 2-1, na hii ni mara nyingine ya pili, mchezo wa pili hii timu ya Abigail Chams inapoteza mchezo, na nitahitaji kuzungumza na pande zote mbili pia kufahamu matokeo haya kwao yatakuwa na faida kubwa kiasi gani kuelekea kwenye michezo mingine ambayo inafuata. Nahodha wa timu ya Imperial yuko hapa, tukumbushe jina lakini pia utuambie kuhusiana na matokeo haya, mlifanikiwa kwa kiasi gani kuamudu timu hii ya upinzani kwa maana ya timu ya Abigail Chams?
Na kwa jina naitwa Fela, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa matokeo yetu tuliyopata. Kikubwa zaidi nafikiri maelekezo ya kocha. Kocha first half tumecheza bila bila, kocha akatuona kwenye benchi la ufundi akatuambia bwana sikilizeni, hawa wanafunguka sana, pia ni mpira wa kati. Nafikiri mbinu za kocha zimesaidia, tumepata penalti. Kwa makini kwenye swala la second ball tumewin mpira, tumeshinda, tunashukuru Mungu.
Okay, hongera sana kwa matokeo, kila laheri katika maandalizi ya michezo mingine ambayo inafuata. Huyo ni nahodha amerahisisha mambo kama hivyo, lakini pia yupo coach. Hongera kwa matokeo. Inaonekana uliwasoma vizuri sana wapinzani.
Mimi nilikwambia rafiki yangu hii kwenda finali. Jambo letu kama kawaida, Imperial on the fire, tuambie.
Mimi kwa kweli sina la kusema, labda kama lolote la kuambia mashabiki kwa hivi sasa, na uambie pia Imperial inajihusisha na nini?
Ya Imperial ni logistic ambayo tunajihusisha na masuala ya trucks ambayo hapa Tanzania sasa hivi tuko namba 1 kwenye kuuza mambo hayo. Ala pili kwenye huu mchezo tushahidi sisi kwenda finali. Na hatuchomeki, japo mimi sielewi lakini mnatuona tuchomeki. Ukimwona Fela Fela. Twendeni hivyo hivyo msichomeke. Naona pale kuna ndugu zetu jana wameleta manodium ila fresh.
Fresh. Huyu ni kocha amezungumza kwa upande wake na bila shaka umepata kusikia pia. Nahodha wa timu ya Abigail Chams yuko hapa ambaye naye nitazungumza naye baada ya kupoteza mchezo huu, maandalizi ya kuelekea mchezo mwingine yapoje? It's a second loss as a captain. How will you keep your team motivated going forward?
It's football. It's a game of win, lose or draw. So if we're on the losing side, we have to work hard and come back.
Are you satisfied with the referee today?
It's fair. All right, thank you.
Thank you. Huyu ni nahodha wa timu ya Abigail Chams na kama ambavyo umemsikia leo hana malalamiko, ameridhika na anasema huu ni mpira wa miguu, kwa hiyo wataenda kupambana kuhakikisha mambo yanakaa vizuri. Mimi ni Jessica Mwagama, endelea kustick hapo hapo kwenye channel namba 415 kwa sababu hatujamaliza, bado kuna game nyingine moja ambayo bila shaka utakuwa unatamani kuifahamu inamhusu nani. Mimi naweza tu nikakwambia afande legeze kamba.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.